Kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa miradi hii mikubwa ili tuimarishe upatikanaji wa nishati ya umeme kwenye nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, eneo jingine ambalo nilipenda pia tubadilishane, niwape taarifa leo na Watanzania wajue juu ya kazi inayofanywa na serikali ni ujenzi wa miundombinu ya barabara. Serikali inatambua kuwa barabara ndio miundombinu mikubwa ambayo inatumika kwenye nchi yetu kusafirisha watu, kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kazi ya ujenzi wa barabara zetu inaendelea. Hivi ninavyozungumza nanyi, kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS, tunayo miradi takriban 46 ambayo inaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali Tanzania, yote ikiwa na jumla ya urefu wa kilomita 1738.6 inajengwa nchi nzima, na miradi hii yote kwa ujumla wake ina thamani ya shilingi trilioni 3 na bilioni 375.7. Kazi inaendelea, ipo katika hatua mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kupitia TARURA pia na kwenyewe kazi zinaendelea. Mwaka jana tumejenga kupitia TARURA kilomita 259, mwaka huu tunajenga kilomita za lami kupitia TARURA kilomita 427. Na mwelekeo wa serikali sasa hivi ni taratibu kupunguza ujenzi wa barabara za changarawe na udongo, twende kwenye barabara za lami ambazo zinadumu muda mrefu na ni barabara zenye uhakika wa usafiri kwa ajili ya Watanzania wetu. Lakini pamoja na miradi hiyo, kwa upande huu wa usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji, tunaendelea na ujenzi wa viwanja vya ndege. Tunayo miradi 11 ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege ambayo inaendelea. Tunaendelea kutekeleza miradi hii kwa gharama ya shilingi bilioni 660.3. Miradi hii iko katika hatua mbalimbali, na pia tunao mradi mmoja wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha kule katika mpaka wetu wa Tanzania na Malawi. Kazi hiyo inaendelea, tunatumia pale shilingi bilioni 27.7 na kazi inakwenda vizuri. Miradi ya barabara iko ambayo imeshakamilika. Kama ambavyo niliwaambia mara ya mwisho, tumeshakamilisha miradi 9 hivi karibuni ambayo imegharimu shilingi bilioni 915.3. Lakini pia tuna miradi ya viwanja vya ndege ambayo pia tuliokuwa tumeitaja mara ya kwanza kama mtakumbuka. Sasa kuna miradi takriban mitano imekamilika na viwanja vya ndege hivi sasa viko tayari kwa kazi. Tumekamilisha miradi hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 173.8. Labda kwa wale ambao wangependa kuvijua viwanja vilivyokamilika, pengine mnakusudia kwenda kutua huko, tumekamilisha uwanja wa ndege wa Mtwara ambao uwanja una urefu wa kilomita 2.75. Tumekamilisha uwanja wa ndege wa Songwe, wa Songea, tumekamilisha uwanja wa ndege wa Chato, tumekamilisha uwanja wa ndege wa Songea kama nilivyosema, na pale Songwe tumeweka taa ambapo sasa ndege zinaweza kutua mchana na usiku. Lakini serikali imekuja pia na aina mpya ya ujenzi wa barabara. Tunataka kuimarisha ujenzi wetu wa barabara tukitumia pia sekta binafsi. Kuna ujenzi unaitwa EPC plus F. Engineering, Procurement, Construction and Financing. Tunashirikisha sekta binafsi. Mtu anakuja anasema nataka kujenga barabara fulani, fedha nitazipata sehemu fulani. Tunakubaliana kama akijenga hiyo barabara atakusanya fedha yeye mwenyewe kama tunavyotaka kufanya kati ya Dar es Salaam na Kibaha, ama kama atajenga akimaliza tutamrejeshea fedha zake. Huo utaratibu nao tumeona ni mzuri, na kwa kweli tangu tumeutangaza kumejitokeza watu wengi ambao wako tayari. Hivi ninavyozungumza nanyi tayari tuna miradi takriban 7 ambayo tunatarajia kuitekeleza kupitia EPC plus F yenye urefu wa kilomita 2035. Hii miradi itagharimu shilingi trilioni 3.775. Ni fedha nyingi ambazo serikali haitoi moja kwa moja, lakini tunashirikisha sekta binafsi kuijenga, na imeonyesha matumaini makubwa kwa sababu tayari tumeshawapata watu ambao wanataka kutujengea barabara ambazo kwa kweli zingekuwa mzigo mzito sana kwa serikali kama tungezitekeleza kwa wakati mmoja. Na hapa ningependa kutaja baadhi ya hizo barabara. Kupitia EPC plus F tunatarajia kujenga barabara ya Kidatu, Ifakara, Lupilo, Malinyi, Kilosa, Mpepo, Londo hadi Lumecha Songea kule kwetu. Hii barabara ina urefu wa kilomita 512. Kupitia EPC plus F tayari tumeshapata sekta binafsi ambao watakuja kujenga barabara hii. Lakini tunataka kujenga barabara ya Arusha, Kibaya, Kongwa yenye urefu wa kilomita 493. Mnaweza mkaona zote ni ndefu, ndefu sana. Kupitia utaratibu huo tunatarajia kujenga barabara ya Handeni, Kiberashi, Kijingu, Njoro, Olboroti, Mrijo Chini, Dalai, Bicha, Chambolo, Chemba, kwa Mtoro, Singida. Hii ina urefu wa kilomita 460. Tunatarajia kujenga pia kupitia EPC plus F Barabara ya Igawa Songwe Tunduma kilomita 218, barabara ya Masasi Nachingwea Liwale kilomita 175, barabara ya Mafinga Mtwango kilomita 81 na barabara ya Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago na Maswa kilomita 389. Kwa hivyo huku kote sasa tutatumia utaratibu huo ambao kwa kweli baada ya kuangalia vizuri tumegundua kwamba utatusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza mzigo wa serikali, kwanza kutumia fedha ambazo tungezielekeza kwenye maeneo mengine, lakini pia kuhakikisha tunaharakisha utekelezaji wa miradi hii ambayo ni muhimu katika uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimetaja hii miradi yote mingi na iko mingi ambayo inatekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini, lakini miradi hii yote inahitaji mfumo mzuri wa manunuzi ili tutengeneze uwanja sawa wa watu wote kushiriki katika utekelezaji wa miradi hii, lakini pili, tulinde thamani ya fedha ya Watanzania. Kwa hivyo katika kufanya hilo tumekuwa na mfumo ambao serikali tunautumia katika kufanya manunuzi ya serikali, na kama mnavyojua katika bajeti ya serikali kwa takriban asilimia 70 manunuzi yake asilimia 70 fedha zinatumika kupitia manunuzi, lakini asilimia 100 ya fedha za maendeleo zinapitia kwenye mfumo huu wa manunuzi. Sasa ilihitaji lazima tuwe na mfumo mzuri. Tumekuwa na mfumo wa TANEPS kwa miaka mingi ambao ulikuwa na changamoto nyingi, mojawapo ikiwa ni pamoja na kutokidhi mahitaji ya serikali, hususan katika kupokea mabadiliko mapya na kuwepo kwa malalamiko kuhusu mfumo huu kutoka kwa watumiaji wengi walikuwa wanasema sio rafiki na nini. Kwa hivyo serikali imechukua hatua. Napenda kuwataarifu kuwa katika kukabiliana na hilo, serikali imekuja na mfumo mpya unaitwa National E-Procurement System of Tanzania, yani NeST. Huu mfumo umejengwa na wataalamu wa Tanzania wazalendo na umeanza kutumika tangu Julai mosi mwaka 2023. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanatumia mfumo wa TANEPS, jueni kwamba sasa hivi tunatumia mfumo wa NeST ambao tayari umeshaanza kutumika. Na katika kutekeleza maelekezo ambayo yametolewa na serikali na maono ya Mheshimiwa Rais, tayari imeelekezwa kwamba mfumo huu uunganishwe na mifumo mingine. Hivi ninavyozungumza nanyi tayari baadhi ya mifumo imeshaunganishwa takriban 16, ikiwemo mifumo ya NSSF, BRELA, CRB na TRA, na kazi ya kuunganisha mifumo mingine inaendelea. Julai 27 mwaka 2023, mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha alitoa pia waraka maalum na kuzielekeza taasisi zote za serikali kwamba kuanzia Septemba 30 itakuwa ndio mwisho wa mfumo wa TANEPS. Kwa hiyo ningependa kutumia jukwaa hili kuwajulisha wadau wote ambao wanashiriki manunuzi serikalini kwamba TANEPS tarehe 30 Septemba ndio mwisho, tunakwenda kutumia mfumo wa NeST. Na kwa hivyo basi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 michakato yote ya zabuni za serikali, zabuni za umma itafanyika kupitia mfumo wa NeST, na hakuna taasisi yoyote itakayoruhusiwa kuchakata zabuni za mfumo nje ya mfumo huo wa NeST. Kwa hivyo nitoe wito kwa wale wote ambao wanashiriki kwenye zabuni hizi, kama nilivyosema awali, hakikisheni mmejiandikisha na mnatumia mfumo huu wa NeST kabla ya tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huu 2023. Baada ya hapo ni mfumo wa NeST, na wakala wetu wa manunuzi ya umma, mamlaka yetu ya manunuzi ya umma PPRA wanaendelea kusimamia jambo hili kwa ukaribu zaidi. Wale ambao pengine mngependa kupata taarifa zaidi, basi mnaweza kutembelea kwenye tovuti ya mfumo huu ambao ni www.nest, nest ni nest.go.tz. Pale mtapata taarifa mbalimbali, muone utaratibu wa namna ya kujiunga na mfumo huu ili kwa pamoja tutumie mfumo huu mpya ambao kwa kweli umekabiliana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza kwenye TANEPS. Ndugu zangu waandishi wa habari, na kwenda haraka haraka ili niwape muda wa kuuliza maswali. Nchi yetu ni makao makuu ya Umoja wa Posta barani Afrika, inaitwa PAP. Na kwenye nchi yetu hii makao haya makuu yapo Arusha. Sasa moja kati ya mambo makubwa yaliyofanyika kwa kuwa makao makuu ya Umoja wa Posta barani Afrika ni ujenzi wa jengo la makao makuu. Ninayo furaha kuambia kwamba tumekamilisha ujenzi wa jengo kubwa zuri la kisasa pale Arusha mjini, jengo la PAP, yani Umoja wa Posta barani Afrika, na jengo hili limekamilika. Tunatarajia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Alizindue tarehe 2 ya mwezi Septemba mwaka huu 2023. Na sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndio tunaosimamia sekta ya posta. Kwa hivyo sisi ndio watekelezaji hasa wa mradi huu. Kwa hivyo tunalo tukio kubwa tarehe 2 mwezi Septemba la uzinduzi wa hili jengo, tukiwa kama wenyeji wa makao.